Wamezoea wanakuja wanaokaa kama mkuu wa mkoa wilaya ya Kusini, wanakuwa ni makatili na hawendi sambamba na raia au viongozi, na wanakuwa hawashughulikii hii kamati ya Mwaka Kogwa au wazee wa Mwaka Kogwa, wanakuwa hawako karibu nao. Sasa yeye baada ya kufika tu pale akaingia kichwa kichwa na kujibebesha kwenye mgongo wa wazee wa Mwaka Kogwa. Sasa lile liliwachoma ndani kwa ndani.
Wazee wa Mwaka Kogwa leo hii wameamua kumuaga rasmi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud. Pia wazee hao wamempatia zawadi mbalimbali mheshimiwa huyo kwa lengo la kukumbuka wema wake aliofanya katika kipindi chake chote alichokuwa yupo katika mkoa wa Kusini Unguja.
Mheshimiwa, naomba nikuvishe kofia inatoka kwenu kwa wazee wa Mwaka Kogwa. Naomba nikuvalishe kofia hii.
Baada ya kukabidhi zawadi hizo, Sheha wa Shehia ya Mzuri Hamza Isa Hamza amesema lengo la kumwita mheshimiwa huyo pamoja na matarajio yao.
Alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kusini hapo nyuma, hapa kakaa kama mwaka mmoja akaondoka, lakini katika kipindi hicho cha mwaka mmoja alichokaa tulishirikiana vizuri sana, hasa katika utamaduni huu wa kwetu wa Makunduchi wa Mwaka Kogwa. Tulishirikiana vizuri sana, na kwa kipindi hicho hicho kauboresha huo utamaduni. Kwa hivyo utamaduni ulikuwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana hiyo tukaona si vibaya mwenzetu kishaondoka katika mkoa wa Kusini, lakini vile vile alituboreshea huu Mwaka Kogwa ukawa umeboreka vizuri sana. Kwa hiyo tukaona si vibaya tumuite mwenzetu tuje tumuage kwa vile alivyotufanyia, lakini vile vile tukamuomba bado abaki kuwa mwanachama wa kutusaidia, na mwenyewe kakubali mengi mengi, tutakuwa pamoja wakati wote, tutakuwa pamoja pa kukusaidiana, atatusaidia. Kwa hiyo hiyo ndo mazumuni ya kumuita huyu mgeni. Matarajio yetu ni kwamba tutazidi kuboreka zaidi, kwa sababu kipindi alichokaa kwa mwaka mmoja tu tumeboreka, ndo unaona hapo kwa mabanda hayo tushayajenga kwa ajili ya kuwavuta vuta wale watalii, na nadhani katika kufanya hayo tunategemea tutaboreka zaidi.
Mwita Masomo Makungu, mwenyekiti wa kamati ya Mwaka Kogwa Makunduchi, amesema ukarimu na wema aliofanya Mheshimiwa Ayub Mohamed pamoja na kumtaka aendelee na moyo huo huo katika uongozi wake wote.
Kama kuna viongozi miongoni wa viongozi bora, mtoto wangu Ayubu yumo katika kundi hilo la viongozi bora, kwa sababu kwanza hana ubinafsi, hana ubaguzi wa aina yoyote. Kila mtu kwake sawa sawa, mtoto ni ndugu yake, mkubwa ni kaka yake au baba yake au babu yake, awe mwanamke awe mwanamme, watu wote kwake ni sawa. Mambo aliyotufanyia mwaka huu ni makubwa mno, maana ilifika hadi sisi kama alivyozungumza yeye mwenyewe pale kwamba tulipata fedha mpaka tukaamua kwamba tuzigawe katika taasisi nyingine ili wananchi waone kwamba kumbe mwaka una faida. Tuliwahi kupeleka mafuta ya diesel kituo cha afya lita 300. Tukatoa pesa katika maskuli yote ya Makunduchi na Mtende, na tukatoa pesa kuzipa shehia zote za Makunduchi na Mtende.
Aidha, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud ametoa shukurani pamoja na kuzungumza machache na wazee hao.
Falsafa ya ubinadamu inatuongoza kuwa mwanadamu mwenzenu anapopata lolote lile, liwe jema ama baya, basi busara inaongoza muendelee kuwa pamoja. Sasa nanyi wazee wangu wa Mwaka Kogwa na wa Makunduchi kwa ujumla, niseme tu kwamba mulichonifanyia leo ni zaidi ya utu.
Na ninasema kuwa ni zaidi ya utu kwa sababu si jambo la kawaida, ni nadra sana na si ghalib sana kuona mtu umehamishwa kwenye eneo lao, na sio tu umehamishwa, lakini umehamishwa na wao wakiwa nafsi zao hazikufurahi sana, lakini wakakuita kukaa pamoja na kuweza kukupa zawadi nyingi. Hii ni zaidi ya utu. Nawashukuru sana.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.